Karibu Sunrise. Jina langu naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakuletea utengenezaji wa sabuni ya magadi kwa njia rahisi kabisa ambayo mtu unaweza ukaitumia kutengeneza ukiwa nyumbani kwako na kuweza kujipatia kipato zaidi. Nimeamua kutengeneza video hii ili kukukwamua wewe ambaye unahitaji kujifunza, kwa sababu sabuni ya magadi ni moja ya sabuni ambayo ina mkanganyiko mkubwa. Leo nakuletea formula fupi kabisa ya utengenezaji wa sabuni hii. Asante sana, husika nami mwanzo mpaka mwisho. Okay, kwanza kabla ya yote mahitaji yetu. Mahitaji ya kwanza ni mafuta ya mise, maji, caustic soda, sodium silicate, rangi na moldi au frame. Nitakwenda kuelezea moja baada ya nyingine ina kazi gani kwenye sabuni ya magadi. Asante. Okay, malighafi ya kwanza ni mafuta kama unavyoyaona hayo. Mafuta yako ya aina nyingi, unaweza kutumia mafuta ya mise au mbosa, mafuta ya mawese, mafuta ya nazi au mafuta ya nyonyo. Mafuta mazuri sana ya mise kwa sababu hata bei zake ni nafuu kuliko mafuta ya nyonyo au ya nazi. Kwa hiyo unaweza kutumia mafuta ya mise au mafuta ya mawese. Mafuta ya mawese kuna namna ya kufanya ili uweze kuondoa ile rangi. Rangi utakuja kwenye group letu la WhatsApp, nitakuelekeza jinsi ya kutoa rangi mafuta ya mawese na kuweza kutumia katika utengenezaji wa sabuni ya magadi. Pia tuna soft copy yetu, unaweza ukanunua soft copy yetu kwa shilingi 6,000 tu na tukakuunga kwenye group letu la WhatsApp ukaendelea kujifunza vitu vingi kadha wa kadha kuhusiana na sabuni ya magadi, sabuni ya vipande na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo hitaji letu la kwanza kwenye utengenezaji wa sabuni ya magadi ni mafuta kama hayo ndio yaweka. Twende kwenye hitaji la pili. Okay, malighafi namba 2 ni maji. Maji hayo unaweza kuyatumia yale maji ambayo hayana chumvi, kwa sababu maji yenye chumvi ni rahisi sana kukata povu kwenye sabuni yako. Kitu kidogo ambacho natakiwa tukijue ni sabuni ya magadi au sabuni ya mche yote inaunganishwa mafuta na maji. Kamwe mafuta na maji hayawezi kuunganika. Kwa hiyo tunatumia caustic soda kuunganisha mafuta na maji. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya maji, inafanya kazi kubwa sana kwenye kutengeneza sabuni ya magadi. Kwa hiyo hiyo ndo malighafi ya pili. Twende tukaangalie malighafi ya tatu katika utengenezaji wa sabuni ya magadi. Asante. Malighafi namba 3 ni caustic soda. Caustic soda kwa jina lingine wanaita sodium hydroxide. Caustic soda ziko za aina mbili. Kuna caustic soda light ile iliyopo ya unga kama hiyo unayoiona, pia kuna caustic soda flakes kama unayoiona hii hapo. Mwanzo nishatangulia kusema kazi ya caustic soda ni kuunganisha mafuta na maji ili ziweze kuunganika pamoja na kutengeneza kama mkate fulani ambao upo pamoja hivi. Kwa hiyo kazi ya caustic soda kuunganisha mafuta na maji. Twende malighafi nyingine. Malighafi ya nne ni sodium silicate. Sodium silicate ina kazi moja tu kwenye sabuni. Kwanza, kupunguza ukali wa caustic soda. Tunafahamu kwamba unapotengeneza sabuni ya magadi, caustic soda inakuwa kali, inawasha. Kwa hiyo tunatumia sodium silicate ili kupunguza muwasho wa sabuni yako. Kwa hiyo moja malighafi katika utengenezaji sabuni ya magadi tunatumia sodium silicate kama hiyo unavyoiona hapo. Malighafi nyingine ni rangi kama unavyoiona hapo. Watu wengi wanasema rangi ya blue ile ambayo tunatumia kwenye nguo, mashati meupe, hasa kipindi kile tunasoma, nadhani wengi mnakumbuka, inatumika pia kwenye kutengenezea sabuni ya magadi. Mimi nasema hapana, ile sio mzuri, ipo blue special kwa ajili ya sabuni za magadi. Kwa hiyo sasa rangi mzuri ni blue, ipo special kwa ajili ya sabuni ya magadi. Ile ndio inatoa sabuni mzuri ikiwa na rangi yake ya blue safi kabisa. Kwa hiyo hiyo ni malighafi nyingine ambayo tunaitumia katika kutengeneza sabuni ya magadi. Magadi soda sio lazima utumie kwenye sabuni ya magadi, unaweza kuona sijaorodhesha au walimu wengine wanafundisha hivyo hawajaorodhesha. Kwa hiyo sio mbaya kutumia na kutotumia, yote sawa. Mtanzania ukiweka blue tu anajua hiyo ni sabuni ya magadi. Asante, twende magadi. Hitaji lingine ni moldi au frame. Hiki ni nini? Hiki ni kifaa ambacho tunatumia kufyatulia sabuni yetu. Watu wengi wanakata tamaa wakiambiwa moldi au frame, wajua waanzie wapi, watapata wapi hiyo frame. Unaweza kunitafuta WhatsApp nikakuelekeza jinsi ya kuidesign, ila kiufupi unaenda kwa fundi seremala, unampa vipimo kama mfano hivyo, akakudesignia hivyo. Iko kifaa kiuzwi hicho dukani, usije kaanza kutafuta Kariakoo mzima kutafuta hicho kifaa. Hicho mara chache sijawahi kukuta dukani. Kwa hiyo unaweza kukidesign tu kwa fundi seremala, Alafu ukaanza kukitumia. Kwa hiyo moldi au flame hii ni moja ya hitaji lingine ambalo tunatumia katika utengenezaji wa sabuni za magadi. Zipo kubwa, zipo ndogo. Mimi napendelea kufundisha hii kwa sababu hii ina baadhi ya vipimo. Kwa hiyo karibu sana, twende kwenye vifaa kinga ambavyo vinatumika katika kutengenezea sabuni ya magadi. Kwa hiyo hivi ni vifaa kinga kama mti wa kukorogea, kuna ndoo au beseni, gloves au maski, gloves, maski, viatu vigumu na overall. Unavyotengeneza sabuni ya magadi lazima uwe na vitu kama hivi. Kumbuka, mti wa kukorogea sharti uwe mkavu, ndoo au beseni sharti iwe ya plastiki. Usitumie ndoo au beseni ile zile za chuma ili kuepusha, kwa sababu caustic solution ina react na chuma. Kwa hiyo jitahidi kufuata miongozo vizuri kama anavyoelekeza hapo ili uweze kufanikisha zoezi hilo la utengenezaji wa sabuni ya magadi. Kwa hiyo hivi ni vifaa kinga, twende tukaangalie jinsi ya kutengeneza, hatua ya kwanza hadi nyingine. Hatua namba 1. Katika utengenezaji wa sabuni ya magadi, hatua ya kwanza unachukua kaustiki unakwenda kuchanganya na maji. Chukua kaustiki, changanya na maji. Unachukua kaustiki yako unachanganya na maji, kisha unakoroga. Unakoroga ili kaustiki iweze kuyeyuka. Ukishachanganya kaustiki na maji, unaiacha ipoe kwa masaa 24. Unaiacha ipoe kwa masaa 24. Kwa sababu gani tunaiacha ipoe? Kwa sababu kaustiki inakuwa na joto kali. Kwa hiyo tunaiacha ipoe ili siku ya pili tuweze kuitumia katika kutengeneza sabuni yetu. Na vipimo ambavyo vipo kwenye kitabu vyetu ambavyo vimeshapimwa na hydrometer, sisi tumeshapima, kwa hiyo tukikupa wewe haitakuwa shida. Kama sabuni yako inakuwa laini sana, ishaye kuisha, tutafute WhatsApp. Kama sabuni yako inakuwa ngumu sana inafu inawasha, tutafute WhatsApp. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuchanganya kaustiki na maji, unaacha masaa 24. Hatua ya pili unapima caustic solution kwa vipimo ambavyo vipo hapo. Unachukua caustic solution, yani caustic solution ni muunganiko wa caustic soda na maji. Unachukua caustic solution, ukishaichukua ile umeweka kwenye chombo, unaweka sodium silicate. Ukishaweka sodium silicate unakoroga mpaka ichanganyike vizuri. Ukishamaliza kukoroga, unachukua mafuta yako unaanza kumimina kwenye chombo chako. Unachukua mafuta yako unaanza kutia kwenye ile sodium, kwenye ile caustic solution ambayo tumeweka na sodium silicate. Unamimina kidogo kidogo huku unakoroga kuelekea upande mmoja. Unamimina kidogo kidogo huku unakoroga kuelekea upande mmoja. Unafanya hivyo haraka haraka mpaka unahakikisha mafuta yako yote yameisha. Yakishaisha unakoroga, unakoroga mpaka pale na unaona mchanganyiko wako umekorogeka vizuri. Ukishakorogeka vizuri, unagawa ule mchanganyiko wako kiasi. Unagawa mchanganyiko wako kiasi, unaweka pembeni kama lita 2 hivi au 3, alafu ule mdogo ambao umeugawa unaweka rangi, alafu unakoroga. Ukishaweka rangi unaukoroga. Ukishakoroga unachukua moldi yako unaiweka nylon ndani ya moldi kama hiyo unavyoiona inakuwa hivyo. Ukishachukua hivyo, unachukua ule mchanganyiko wako wenye rangi au ambao huna rangi, ule wa mwanzo ambao umeuacha, unaumwagia kwenye hiyo moldi kiasi. Ukishaumwagia unachukua ule wenye rangi unamwagia tena. Kwa hiyo unaenda zamzamu, unamwaga ule wenye rangi, usiokuwa na rangi unatia kiasi, alafu unachukua ule wenye rangi unatia kiasi, unaweka kwa mfumo wa zigzag au 8. Kwa hiyo unafanya hivyo hivyo mpaka mchanganyiko wako utavyoisha. Ukishaisha juu pale, ukimaliza juu pale unachukua mti unauzamisha hadi chini, afu unakuwa unauchora sehemu zile rangi iweze kuingia kila sehemu ya mche. Unachora zigzag au 8 pale juu ya baada ya kumaliza. Ukishamaliza hivyo, unaiacha sabuni yako ikauke. Ikishakauka baada ya masaa kuanzia 6 hadi 8 inakuwa sabuni yako imeshakauka. Unaitoa kwenye mold, unafungua mold yako, unaiacha pale juu ili iweze kutoka jasho vizuri, maanake inyauke vizuri. Ikishanyauka unakuja kukata. Video ya kukata nadhani nilishaituma ipo. Unakuja kukata sabuni yako na tokelezea vipande vizuri kama hivyo mfano. Ushaona kama hivyo. Ukishamaliza hapo unaiviacha viweze kukauka vizuri. Baada ya hapo tayari kwa kupeleka sokoni. Kwa hiyo huo ndio utengenezaji wa sabuni ya magadi. Huo ndio utengenezaji wa sabuni ya magadi. Kama nilikwisha kusema kwamba kama sabuni yako itakuwa inachubua au inakuwa ngumu sana au inakuwa laini sana, unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba zinazotembea hapo, au kacheck kwenye description kuna link yangu, kabonyeza hiyo linki ikakupeleka moja kwa moja WhatsApp, ukaeleza shida yako nikakusaidia. Na pia tukumbuke kwamba sabuni ni project.
Ni project yani maana yake unaweza ukaifanya wewe kwa ukubwa zaidi na ikakufaidisha zaidi. Watu wengi wanafikiria sabuni itaanza na mtaji shilingi ngapi? Jamani, kwa uzoefu wangu sabuni mtaji wa wastani kuanzia 150,000 kuendelea. 25,000 elfu ngapi ukifanya unaweza usione faida, ila kuanzia 150,000 kuendelea na hisi faida na kwa uzoefu wangu unapata faida mzuri kuliko ukianza kwa 25,000 70,000 kama wengine wanavyosema. Mimi ushauri wangu anzia kuanzia 150,000 kuendelea. Ikiwezekana wekeza pesa nyingi ili uweze kupata faida mzuri, kwa sababu 85% ya sabuni ya mche ni mafuta, na mafuta upatikanaji wake lazima uagize mengi ili uweze kuyatumia kwa muda mrefu na uweze kuuza bidhaa yako. Kwa hiyo kama utahitaji pia soft copy yetu ambayo ina vipimo, hapa sijataja vipimo, lazima uchangie kidogo ili uweze kupata ujuzi full. Kwa hiyo tupigia WhatsApp, tutakuuzia soft copy yetu ambayo tutakutumia kwa WhatsApp na email. Asante sana. Jina langu naitwa Young Entrepreneur Fasadi Salanga au Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kama unahitaji mafunzo ya ana kwa ana unaweza ukatupigia, maana yake tukaja kukufundisha hapo, labda una kikundi tukakupa utaratibu, unaweza kufika popote pale kutoa elimu ya vitu mbalimbali vya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za ujasiriamali. Asante sana, nikutakie siku njema. Ni mimi Mwalimu Salanga kama nilishatangulia kusema, na kutakia siku njema. Asante sana.